بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والإحياء والآخر بعد فناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يخيب من دعاه ولا يقطع الرجاء من رجاه. اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا، وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك، أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل. اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمرك صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، سهلها وجبلها وبرها وبحرها، وعني وعن والدي من صلوات زينة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في يوم هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي، لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم إني أجدد له في يوم هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي، لا أحول عنها ولا أزول أبدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tumemalizana na mwezi wa Muharram na yaliyofanyika katika mwezi wa Muharram, ukiwa umebeba nadharia mbili. Nadharia ya kwanza ni mwaka mpya wa Kiislamu, lakini nadharia ya pili pia ilibeba mwezi wa Muharram msiba mzito wa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama walivyozungumza makhatibu mbalimbali na wahadhiri mbalimbali waliozungumza matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Muharram. Mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa Safar, ambao tunaweza kusema ni mwezi wa pili baada ya mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa Kiislamu, lakini vile vile ni mwezi ambao una majonzi ndani yake, ambao wanazuoni wengi, wawe wanazuoni wa Kishia wawe wanazuoni wa Kisuni, kwamba katika miezi miwili sio miezi ya kufunga ndoa. Yaani watu ambao wanatamani kufunga ndoa, basi sio miezi mizuri ya kufunga ndoa, mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar. Na kwa taarifa niliyopata, tuna vijana wengi sana ambao wanatarajia baada ya mwezi huu wa Safar kuondoka mwezi huu ambao sio sawasawa kufunga ndoa katika mwezi huu isipokuwa kwa dharura sana. Basi vijana wengi wamejiandaa kwa ajili ya Kufunga ndoa au kuingia katika stage ya pili ya maisha baada ya kuzaliwa, nayo stage ya pili ni kuoa au kuolewa. Ni jambo zuri na ni jambo zito, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, aradhilu mautakum al-uzzab, wachafu katika maiti zenu ni wale ambao wanaokufa hawajaolewa wala hawajaoa. Hao ni maiti wachafu. Kwa hiyo ikiwa ni mtu mzima na akili zake timamu aliyebaleghe na kisha hajaoa wala hajaolewa, hiyo sio sifa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, bali ni katika waja ambao wanaochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna uzuri katika kutokuolewa wala hakuna uzuri kutokuoa. Haya ni mambo ambayo yanaondosha murua na yanaondosha uzuri na yanaondosha muonekano mzuri wa Kiislamu. Ni ajabu kumkuta kijana wa Kiislamu anajisifu kutokuoa, au kumkuta kijana wa Kiislamu anajisifu kutokuolewa. Na kati kutokuolewa ni jambo lisilokuwa na maana sana katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama nilivyokutangulizieni, asema aradhilu mautakum al-uzzab, wachafu katika maiti zenu ni wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Hizo ni maiti chafu mno mnazozika, ambazo hazijaoa wala hazijaolewa. Alafu kisha atakuwa ni Muislamu anaweza kujisifu na kutokuwa na ndoa, na hali ya kuwa kuwa na ndoa ndiyo nusu ya dini. Yaani wewe huwezi ukawa na nusu ya dini bila mke, wewe huwezi kuwa na nusu ya dini bila mume. Wewe kutokuwa na ndoa ni muhuni tu kama waume wengine. Huo unaswali sana, na hapa nitakupigieni kisa kabla ya kuingia katika darasa yangu. Palikuwa pana mwanazuoni mmoja, alikuwa mwanazuoni huyu alikuwa mashallah ni mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu tunaambiwa atakayeoa amefikisha nusu ya dini, lakini anachotakiwa kutafuta ni kutafuta nusu nyingine ya dini. Nusu nyingine ya dini ni kutafuta ucha Mungu. Sasa huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu sana, mwanazuoni mkubwa, shekhe mkubwa mkubwa. Tusikilizane kabla ya kuingia kwenye darasa. Shekhe mkubwa mkubwa, huyu shekhe alijaliwa karama, na hapa mjifunze kutofautisha mambo. Chenye kustaajabisha kinachotoka kwa mtume ndio kuitwa muujiza. Yaani mtume akifanya jambo lisilo la kawaida, lile ndio huita muujiza likitoka kwa mtume. Lakini likitoka kwa asiyekuwa mtume, akiwa ni walii wa Mwenyezi Mungu, akawa ni mtu mwingine wa kawaida, tunaita karama, huitwa karama. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya muujiza na karama. Muujiza ni kile kinachotoka kwa mtume, lakini karama ni kile kinachotoka kwa asiyekuwa mtume. Sasa huyu bwana alikuwa na karama, ilikuwa akimwombea mtu dua, mashallah, imejibiwa. Akikuombea tu dua, jambo imeenda imetiki. Kama mnavyojua, kuna mmoja katika masahaba alimwendea Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi bwana nakushtakia umaskini kweli kweli, nina umaskini kweli kweli, lakini nina kambuzi kangu haka kamoja tu, au na vimbuzi vyangu hivi viwili tu. Bwana Mtume akavipigia dua vile, akamwambia, watazaa hawa, utakuwa na mbuzi mfano wa katika mji huu hakuna. Wakapigiwa dua. Basi yule sahaba akawa ni tajiri wa mbuzi kweli kweli, akawa na mbuzi hakuna mtu yoyote anamfikia kwa mbuzi. Lakini siku moja tu Mtume akasema, jamani, leo nina hamu ya kula nyama mbuzi, hebu mwambie yule bwana alete mbuzi. Jamaa sema akiangalia wale mbuzi wa kumpa Mtume, haoni mbuzi wa kumpa. Sasa yule ni muujiza. Sasa yule bwana alikuwa na karama yeye. Kama laiti ungemwendea na mbuzi wako jike dume, ukamwambia bwana, mbuzi wangu wazaa, mtandikie dua bwana, wakizaa wazae sawa sawa, kisha utandikia dua, wakazaa sawa sawa. Kile ni kipawa, karama. Kwa hiyo vipawa viko baina mbili, kuna kipawa cha mtume kile huitwa muujiza, na kuna kipawa kisichokuwa cha mtume huitwa nini? Huitwa karama. Sasa yule bwana alikuwa na makarama namna hiyo, yale makarama yake akawa mpaka anajulikana kwenye miji kadhaa, miji mikubwa mikubwa. Bwana akizungumzwa shekhe ni yeye kwa karama aliyojaliwa. Basi siku moja mwanamama mmoja na mumewe walikuwa na binti yake anaumwa sana.
Wamehangaika hospitali, hakuna shayani, hakuna mafanikio, zunguka kwenda kwa mashehe huku na kule. Basi akabahatika kukutana na mtu mmoja, akamwambia kuna mwanazuoni mkubwa mmoja, huyo bwana ana kipawa, ana karamu, na mimi ukimpelekea binti yako, basi Mwenyezi Mungu atajalia kupona kwa binti yako kupitia mikono yake. Jambo zuri, jambo la maana. Basi baba na mama wakafunga familia safari na binti yao. Tatizo la shekhe lilikuwa kitu kimoja, uchamungu alikuwa nao kweli, lakini shekhe hakuwa na ndoa. Sasa tazama, msikilize aliyomkuta shekhe. Yule binti akachukuliwa akapelekwa kwa shekhe. Alipofika kwa shekhe, wakati alipofika shekhe akamwambia kwamba binti huyu hawezi kupata matibabu kwa siku moja, anahitaji apate kisomo muda kidogo, mara kwa mara, kama ambavyo mwajua nyie, asomewe kidogo. Sasa akasema si tuna wadogo zake, wazazi wakasema tuna wadogo zake wanatuhitajia, lazima turudi tukawahudumie. Basi shekhe, sitomwacha kwako huyu binti. Basi yule binti akaachwa kwa nani? Kwa shekhe. Inna shaitana lil insani, ndio Qur'ani yatufunza hivyo, inna shaitana lil insani aduwwun. Adui mkubwa sio ndugu yako, adui mkubwa sio mwanadamu mwenzio, adui mkubwa ni Ibilisi. Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, hakika shetani ni adui mkubwa number one. Basi akaachwa yule binti. Alipoachwa yule binti, shekhe Ibilisi akaja. Shekhe Ibilisi alipokuja akampata shekhe, akamwambia umeona kwanza binti mwenyewe aliyoletwa shekhe. Ibilisi akaanza vituko. Shekhe akasema astaghfirullah, akashika udhu akaenda kutawadha, akaswali raka mbili. Ibilisi naye akabana kwenye kona, akamwangalia pale ataswali mpaka asubuhi. Akapiga raka mbili, shekhe akamaliza, akatulia. Ibilisi akarudi tena, umenielewa na maneno niliyokuambia? Hivi ulimuona kwenye ofisi yake mtoto kitu bwana shekhe. Shekhe vipi bwana? Shekhe astaghfirullah. Kaenda kapiga, akachukua udhu tena akapiga rakaa, amkata shetani. Habari ikaenda, shekhe akapata tabu namna hiyo mpaka ikafika usiku. Sasa ilipofika usiku ule muda wa kulala, shekhe kaenda kulala, kalala, Ibilisi kaja, hivi shekhe wewe, shekhe wa design gani wewe? Uko naye nyinyi tu wawili, saa hizo kukugombea hata hakuja hayupo. Shekhe akaamka, astaghfirullah, akawadha, piga rakaa mbili. Ibilisi amsubiri, umalize, utamaliza tu. Akamaliza rakaa mbili, akarudi. Ibilisi akamwambia nenda akamwangalia amelala kwanza. Kwenda kumwangalia, Ibilisi akamwambia umemwona? Unasemaje? Basi ala kulli hal, shekhe kwa sababu alikuwa ameshikilia ucha Mungu, alikuwa hajafanya lile la kwanza tu la kulifanya ndoa. Basi shekhe kupambana na Ibilisi, Ibilisi bwana, Ibilisi akamshinda. Ibilisi akamweka kwenye 18. Shekhe kama Waswahili wanavyosema leo, akachapa mzigo. Basi kwa jambo lishaanza na nini, basi habari ikaendelea namna ilivyoendelea, basi kuja kutahamaki moja katika masiku, yule binti ni mjamzito. Kwa kosa la kwanza alilofanya shekhe, hajaoa akatumbukia katika zinaa, akamzini binti wa watu. Kosa la kwanza. Kosa namba 2 shekhe akalipata. Kosa namba 2, yule binti kabainika ni mjamzito. Baada ya masiku kupita, akapata dalili zote, huyu binti ni mjamzito. Sheikh kuchelewa, kishachelewa miezi mitatu ile sasa. Miezi mitatu, Ibilisi akamrudia. Akamwambia sasa Sheikh, kuna jambo tuzungumze. Lisikupasue kichwa sana. Hilo jambo jepesi. Kosa la tatu. Ibilisi akamwambia huyu atakutia dosari, wewe shekhe mkubwa, wajulikana sana wewe, atakuchafua huyu.
Cha msingi cha kufanya wewe haiwezekani, wewe nyota bwana. Kila mtu kutizama wewe wafaa kuiga. Sasa sio waridikiwe kirahisi rahisi namna hii, cha kufanya kumua tu, kisha tukaenda tukamtupa jangwani. Shekhe akafikiria, akaona kweli ili litaniporomosha shakhsia yangu, utu wangu. Kosa la tatu akamuua. Alipomuua shekhe akampeleka akaenda kumtupa jangwani, kaenda jangwani kule kachimba shimo kamfukia kule. Basi ndugu wa baba wa yule binti na mama wa yule binti akafika kwa shekhe, akamuuliza shekhe, vipi, uko wapi binti yetu? Akaambia alichanganyikiwa, ni kutokana na kuchanganyikiwa binti akakimbia, mpaka leo mimi namtafuta sijafanikiwa kumpata. Basi wazazi wakasema sawa, kusaidiana kumtafuta. Wazazi kuzunguka kuzunguka kilichowekwa jangwani kwa hofu, shekhe hakuchimba shimo kubwa sana kwa sababu alikuwa peke yake. Kwa hiyo wakati vumbi la jangwani likipita laondosha ule udongo, kwa ule udongo ukatimuka mpaka yule binti akabaki juu. Basi watu wanaomtafuta kaja kumwona yule binti, binti kwenda kuchunguzwa na wataalamu wa kumchunguza wakagundua binti ni mjamzito. Basi jamii ile ikamkamata yule shekhe, kisha wakamsulubia. Shekhe wakati amesulubishwa pale, kasulubiwa, Ibilisi akarudi tena akamwambia, sasa nimekuja kukuokoa rafiki yangu, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Shetani ni adui mkubwa. Kisha akamfuata shekhe tena akamwambia, shekhe, nimekuja kukuokoa, nisikilize sawa sawa, hapo utachomoka. Kosa la nne kama sio la tano. Shekhe alienda tena. Ibilisi akamwambia, usjudu li sujdatan ukhrijuka mimma anta fihi. Ibilisi akamwambia, usujudie mimi sijida moja tu shekhe wangu, mimi nakutoa kwenye tatizo ulokuwa nalo. Kosa namba ngapi? Namba 4 kama sio la tano. Limemfikisha wapi? Kwenye kumsujudia Ibilisi. Shekhe akamwambia, kaifa asjudu laka wa ana fi hadhihi alhala, nitakusujudia vipi hali ya kuwa mimi nimesulubiwa, niko katika hali hii, vipi nitakusujudia? Ibilisi akamwambia, usipate shida, kama usipate shida, au toa ishara tu kana kwamba unanisujudia. Shekhe akatoa ishara ya kana kwamba anamsujudia Ibilisi, akapita Israeli, akapita na roho yake. Shekhe akafa nani? Kafiri. Akimsujudia nani? Ibilisi. Tatizo lilikuwa nini? Tatizo lilikuwa kosa la kwanza, mkutafuta uchamungu kabla ya kutafuta ndoa. Hakuna uchamungu nje ya ndoa. Hakuna uchamungu nje ya ndoa. Uchamungu unapatikana ndani ya ndoa. Yaani ukiwa una nusu ya dini, tafuta uchamungu. Lakini hauna uchamungu kisha wewe hauna ndoa watafuta uchamungu, utapata wapi uchamungu? Kwa hiyo utakuta tatizo la shekhe, qaddama muakhar wa akhara muqaddamun, amekitanguliza kile cha mwisho akachelewesha cha mwanzo. Kumbe ilipaswa afatishe mambo yake, kwanza cha mwanzo mkipi, kisha kinachofuata mkipi. Kwa hiyo hakuna uchamungu nje ya ndoa. Wale kulingana na hilo, kwa hiyo kwanza nawapongeza vijana ambao wako tayari baada ya mwezi wa Safar, kwa wingi wao wako tayari kuingia katika ibada kubwa ya ndoa. Lakini na mimi nitumie fursa ya hutuba zangu za Ijumaa ambazo katika mwezi wa Safar zitapatikana hutuba nne, ndani yake tujifundishe baadhi ya mambo. Tutajifundisha katika mambo ya kujifunza. Kwanza tutajifundisha mwanamke anayestahiki kuolewa ni mwanamke gani, na mwanamke ambaye anastahili kutokuolewa ni mwanamke gani. Tuelewane kwanza katika misamiati miwili ambayo nitakaitumia katika lecture yangu, hotuba yangu. Kustahiki na kustahili, haya maneno mawili.
Mtu hustahiki jambo zuri, lakini mtu hustahili jambo baya. Mfano, ikiwa mtoto ana juhudi sana nyumbani za kusoma, anajitahidi sana kusoma, kisha yakatoka matokeo, mtoto yule kafaulu. Mtoto yule tunasema alikuwa anastahiki kufaulu, alikuwa anastahiki lile zuri alilokuwa analipigania. Lakini ikiwa mtoto alikuwa ni lazy tu, very lazy, hasomi, mvivu, mzururaji, hajitumi, hashiki kitabu, kisha yakatoka matokeo amefeli, tunasema alistahili kufeli. Maanake alistahili hilo baya limkute la kufeli. Kwa hiyo kustahiki ni kustahiki mazuri tu, lakini kustahili ni kustahili mabaya. Sasa katika darasa yangu ya leo tutaangalia wanawake wanaostahili kutokuolewa, yani wanastahili wasiolewe, lakini kwa lugha nyingine tunasema hawastahiki kuwa wake, hawastahiki kuolewa. Wabilaks, kinyume chake kitakuwa ni hivyo hivyo, mwanaume asiyestahiki kuoa, mwanaume asiyestahili, anayestahili kutokuoa. Kwa hiyo tutaanza na mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza ambaye akiwa na sifa hii, kwa hiyo unaitarajia kuoa, akiwa na sifa hii sio mwanamke mwenye kustahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Sio haki yake kuolewa, bali haki yake ni kutokuolewa. Mwanamke huyu ni almar'atul asabia. Almar'atul asabia, mwanamke huyu wa kwanza tunaambiwa ni mwanamke ambaye sari'atul ghadabi, ni mwanamke ambaye ametawaliwa na hasira. Mwanamke ambaye ametawaliwa na hasira, yaani ukimwangalia katika mnomo ya maisha yake, kawaida ya maisha yake ni mtu wa hasira, hasira, ametawaliwa. Na huwa hawi na sifa hiyo peke yake, anakuwa na sifa ambayo ni ndugu wa sifa hii. Tumesema sifa ya kwanza sari'atul ghadabi, ni mwanamke aliyegubikwa na hasira siku zote, yani muda wote yeye ana hasira hasira tu. Kisha sifa hiyo hiyo ikamzaa na mwenzake mutakallibatul mazaji, ni mwanamke ambaye asiyeeleweka, haeleweki, haeleweki kipi cha kumfurahisha, kipi cha kumhuzunisha, haeleweki leo yukoje, kesho atakuwaje, haeleweki baada ya dakika mbili atakuwaje, haeleweki, haeleweki umemnunulia zawadi itamfurahisha au itamhuzunisha, haeleweki. Hauelewi kwamba nikienda nikizungumza naye kwa maneno haya matamu niliyoandaa atayapokeaje, haeleweki. Mutakallibatul mazaji, mwanamke asiyoeleweka. Kisha huambatana na sifa nyingine pia ya tatu ambayo inamuunda huyo huyo mwanamke huyo huyo mmoja. Inakuwa kawaida ya mwanamke huyu takhtaliqu lmashakila, ni mtu wa kutengeneza matatizo. Sifa yake ya tatu ambayo inamuunda na sifa hizo ni mtu wa kutengeneza matatizo. Yaani ni mwanamke ambaye ala sabili mithal, kwa mfano, anajua kwamba kutoka ndani ya nyumba yake pasi na idhini ya mume wake ni jambo baya katika Uislamu. Anajua ni katika masharti ya ndoa na maisha niliyochagua mimi kuishi na mume ni jambo baya kutoka bila idhini ya mume wangu. Lakini anafanyaje? Akaamua kutoka yeye mwenyewe, akaamua kutoka yeye mwenyewe. Maana yake nini? Kaamua kutengeneza tatizo. Kama sio kutoka kwake bila idhini, mwanaume yule asingekuja akamsemesha, wala isingelikuwa ni chanzo cha kugombana, lakini ametaka kugombana. Kwa hiyo katengeneza tatizo yeye mwenyewe, na lengo akishatengeneza tatizo, watahdimu baitaha biyadiha, anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Anavunja, anatengeneza, anakutengenezea tatizo, mnaingia katika msuguano wa tatizo, kisha anaivunja nyumba yake kwa mkono wake mwenyewe. Huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Mwanamke namba 2, mwanamke namba 2, almar'atu alanania, mwanamke mbinafsi.
Anaitwa almar'atu alanania, mwanamke mbinafsi. Mwanamke huyu mbinafsi siku zote anavyoishi, la tufakira illa binafsiha, yeye hafikirii isipokuwa anajifikiria yeye tu. Yanatakiwa nyumbani kwao, anafikiria vitu vya kumfurahisha yeye tu, anafikiria vitu kwa ajili yake yeye tu, sio kwa ajili ya watu wengine. Mwanamke mbinafsi. Na ukimkuta anafanya juhudi, iwe anafanya juhudi za kibiashara, iwe anafanya juhudi za aina yoyote za kimaisha, ukimkuta la tasaa illa lisalihi tumuhiha wa ahdafiha shakhsia, hapambani isipokuwa kwa malengo yake yeye mwenyewe binafsi. Ndio huyu mwanamke ambaye ukimkuta ndani ya nyumba umemuoa wewe, sasa si umeshindwa kutambua kwamba haoleki, ukajituma wewe ukamfanya katika wanaostahili kuolewa, ukamweka ndani ya nyumba. Wewe unapofanya juhudi, yeye anafanya biashara, umemruhusu ni mkeo, jambo jema, anafanya biashara mke wako, jambo jema, lakini imeisha chumvi tu nyumbani, atakupigia simu, leo watoto wako watakula chakula bila chumvi, kwa sababu asubuhi umeondoka umesahau kuacha ila chumvi. Lakini ni nani? Ni business woman. Business woman ni mwanamke mfanyabiashara. Asubuhi akitoka anafanya biashara, lakini anakwambia hivi, umeondoka asubuhi kuacha ila ya chumvi wewe. Kwa hiyo hata senti yake, shilingi ya mbili yake, anasikia uchungu pia kuwekea watoto wake chumvi. Aishi wale watoto ni wa kwako tu peke yako. Kwa hiyo hata kuwanunulia chumvi hawezi. Mwanamke kama huyu, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu akakupitisha katika mitihani, ikawa wewe umeshindwa kufanya kazi, basi ujue kwamba tayari atakuacha, hana sababu ya kuishi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu bil asli al-anania ni mwanamke mbinafsi. Kwa hiyo wewe ulikosea kumuoa ulipomuoa. Kwa hiyo pale penye tatizo ana haki ya kukuacha, kwa sababu hakuwa mke, alikuwa ni mwanamke. Kwa sababu sio kila mwanamke ni mke. Wanawake wengi, lakini wake ni wachache, na ni juhudi sana, juhudi kubwa sana zinahitajika kumpata mke, hasa katika ulimwengu wa wanawake wengi. Kumpata huyo mwanamke ambaye atakuwa ni mke ni shughuli. Kwa sifa ya pili ni almar'atul anania, ni mwanamke mbinafsi. Na aina ya mwanamke huyu mjue, la tabhath an zawji, hana shida ya mume. Ukijitokeza au umejipendekeza, yaani wewe ukijitokeza unataka kumuoa, kujipendekeza kwako, lakini yeye binafsi, mwanamke mbinafsi, ukishakuwa mbinafsi uhitaji mwenza. Yaani mtu akishakuwa mbinafsi hahitaji mwenza. Kwa hiyo huyu kwa ubinafsi wake hahitaji mwenza, wala hatafuti binai usra, wala hatafuti kujenga familia, hahitaji familia, anataka yeye tu. Wala tuhib, na mwanamke huyu hapendi, wala tuhib illa nafsaha, wala hapendi isipokuwa ni nafsi yake. Kwa hiyo usijipendekeze kujipendekeza eti atanipenda. Hawezi kukupenda kwa sababu yeye hana anachokipenda zaidi ya nafsi yake yeye mwenyewe, hujipenda yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo hata ukizaa naye wale watoto, ndio pale utastaajabu wanawake kama hao wako. Kuna mwanamke ambaye umemuoa ukazaa naye, ni ngumu sana kuacha mtoto wake. Huyo ni mwanamke ndo wa kuoa, ni mke. Hata kama mligombana, haachi mtoto wake, haachi matunda yake, hawezi. Yaani ili wewe mpaka umchukue yule mtoto ukae naye wewe haki kama za baba, utapita hali ngumu sana uweze kumchukua yule mtoto. Lakini akiwa ni mwanamke mbinafsi, simple tu, chukua takataka zako. Kwani nadhani kutoka kwetu nikuja na mtoto mimi, unanitishia mtoto? Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke mbinafsi. Lakini pia sifa yake nyingine, huyu mwanamke mbinafsi, ikiwa akiwa namna hiyo, turidu shakhsan tamlikuhu wahda, akibahatika akawa na mwanaume, limempitia zali akawa na mwanaume, anamtaka yule mwanaume ammilikie yeye mwenyewe. Unaona binafsi, yani awe mwa kwake, hata ikiwezekana ndugu zake wasihusike naye, mwa kwake yeye.
Maana yake anataka kumiliki kwa ajili ya nafsi yake kama anavyomiliki nguo zake. Anataka mmiliki kwa ajili ya nafsi yake kama anataka mmiliki kwa ajili ya nafsi yake kama anavyomiliki nyumba yake. Kwa hiyo yeye anamfanya yule mwanaume ni sehemu ya kumilikiwa kama vile anavyomiliki, kama anavyomiliki gari yake, nguo yake. Huyu mwanamke hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Kwa kwake mtaani anastahili hivyo, kutokuolewa ndio anastahili hivyo, lakini kuolewa ni tatizo. Huyu ni mwanamke namba 2, almar'atu alanania, mwanamke mbinafsi. Kisha pana almar'atu almadiya, mwanamke pochi. Na tafsiri kiufupi zaidi, almar'atu almadiya, mwanamke pochi, mwanamke anayependa pesa. Mwanamke huyu ni mwanamke gani? Na ukitizama katika ulimwengu huu, al-aktharu shuyuan fi waqtina al-hadir, wanawake wengi walioenea katika zama zetu hizi za sasa ni aina hii ya wanawake. Wanawake anayekuangalia una nini wewe. Mwanamke pochi maanake una nini wewe cha kusababisha nishawishike mimi kuolewa na wewe, cha kunishawishi mimi niwe ni mwenzako. Una kitu gani cha kunishawishi? Una kipi cha maana mno cha kunifanya chenye maajabu cha kunifanya mimi niwe mke wako? Mwanamke pochi. Kwa hiyo akiangalia una kijiuwezo kidogo, Mwenyezi Mungu akujalia ka uchumi kidogo, utamshawishi. Lakini sio wewe amekutizama wewe, sio kakupenda wewe, hajakupenda wewe wala hajakutizama wewe, kapenda kile ulicho nacho. Kwa kuwa wewe unavaa vizuri, anaamini utakapokuwa naye atavaa vizuri. Kwa kuwa wewe unatumia usafiri mzuri, anaamini huyu na yeye pia akitokea kwenye ule usafiri wako mzuri, na yeye huwa wa maana. Kwa kuwa wewe unaamka sehemu nzuri, anaamini na yeye akiamkia sehemu na yeye amka yeye sehemu nzuri, na yeye anakuwa na maana katika jamii. Kwa hiyo kukubali wewe umuoe sio kwa kuwa kupenda sana, bali kwa kuwa avipenda vile vilivyokuzunguka wewe. Apenda pochi yako, apenda pesa zako, apenda uwezo uliojaliwa, haijalishi ni mkubwa mdogo wakati, lakini amependa hicho ulicho nacho. Wakati mwingine anaweza asipende mali tu, kwa kuwa inawezekana sasa hivi akikadiria huna, lakini anaona huyu ana juhudi za kutafuta, yuko siku atapata. Kwa hiyo atapenda juhudi zako. Kama huna kile cha kupenda wakati huo, lakini una juhudi za kutafuta pesa wapata wewe. Akikutuma bwana, nina shida ya mafuta, wewe una ukajinyima mafuta ya kununua, ukajinyima baba, ukahangaika, ukaleta 30,000 ya mafuta. Na yeye ana wanaume wawili, afikiria yule fulani ana pesa, lakini nikimwomba 30,000 tu aleti, huyu hana, nikimwomba 30,000 tumia juhudi zake kisha akaletea. Kwa hiyo kuna wawili, yeye ufikiria mambo mawili, wote hao wawili mpochi tu, huyu mwenye juhudi mpochi kwa sababu akatumia 30,000 kaleta, yule mwenye uwezo katika lete 30,000 hakuleta. Sasa yeye aamua mkimbizane na juhudi zenye kuniletea fedha, kuniletea hizi pochi, au yule bakhili ambaye anacho lakini hatoi. Kwa hiyo huyu mwanamke hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Yeye siku zote anatafuta wanaume wenye uwezo, uwezo ndo sehemu ya maisha yake. Akiondoka huyu atakuja na mwingine, na mwingine akiondoka atakuja na mwingine. Almar'atu almadiya, mwanamke pochi. Sasa mwanamke huyu kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa yeye katika maisha yake, tabhath an mumawili litalbiyati raghabatiha, anamtafuta mwanaume atakayemkidhia mahitaji yake peke yake. Anamtaka mwanaume mwenye kumkidhia mahitaji yake. Anamtaka mwanaume wa kumpa pesa, anataka mwanaume wa kumpeleka saluni, anataka mwanaume wa kumpa kila anachokitaka. Kwa kuwa yeye hataki mwanaume, anataka pochi. Kwa hiyo ikiwa Anataka nguo nzuri basi azipate, anataka marashi mazuri ajipate, akitaka kujifaharisha apate nafasi ya kujifaharisha. Huyu ni mwanamke namba tatu ambaye hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Mwanamke namba nne, almar'atu ghairu munazzama, mwanamke ambaye asiyekuwa na mifumo ya kimaisha, asiyekuwa na mpangilio wa kimaisha. Yaani mwanamke ambaye hana mpangilio wa kimaisha. Akiamka nyumbani kwao, ajui asubuhi anatakiwa afanye nini, mchana afanye nini, jioni afanye nini. Yupo yupo tu, yupo yupo tu, hao hajumlishiki wala kwenye kutoa hatoeki, hatafutiki, sio wa duniani wala sio akhera, yupo tu. Sasa ukimuoa mwanamke kama huyu ambaye asiyekuwa na mpangilio wa kimaisha, unategemea atakapokuwa mke wako ana usulubu gani? Si ndio yule mwanamke ambaye umemuoa wewe mwenyewe kwa matakwa yako, kisha unaamka asubuhi, kisha kutoka nje unanung'unika kwamba mwanamke hata chai haniandalii. Kwani wewe hukutafuta sifa za wanawake wasiofaa kuoa na sifa za wanawake wanaofaa kuolewa? Ndio pale ukasema mimi nyumbani kwangu bwana, mimi nikiingia kama mwanajeshi, utafuta chakula mwenyewe, nitajifanyia kila kitu mwenyewe, kisha nitaenda kulala. Kwani wewe hukumjua kwamba wataka umuoe mwanamke gani? Na haya ndio tunasema aina ya mwanamke ambaye asiyekuwa na formula ya maisha. Formula ile ieleweke, hana formula ya maisha, yani kwa siku hajui afanye nini. Anaamka tu, hajui siku hiyo mpaka siku inaisha, yeye haelewi siku yake ya kufanya nini. Huyu sio mke, na mwanaume design hiyo pia hawezi kuwa mume. Almar'atu almudallala, mwanamke wa tano ni mwanamke ambaye tunasema aliyedekezwa. Almar'atu almudallala, mwanamke aliyedekezwa. Mwanamke aliyedekezwa ni mwanamke ambaye asiyejua tabu, ni mwanamke ambaye asiyejua kukosa, ni mwanamke ambaye asiyejua ugumu wa maisha, ni mwanamke ambaye hakupita mapito magumu. Kalelewa na wazazi wake, kila kitu akikipata on time, ndani ya muda. Hajawahi kusikia njaa yeye, stori za njaa yeye msikiaga tu. Hajawahi kusikia neno kwa wazazi wake sina. Sasa huyu hawezi kuwa mke. Kwa sababu gani? Hajui maana tadhia, hajui maana ya kujitoa, hajui maana ya kujitoa. Baba yake na mama yake mpaka wampa kila kitu on time ni kwa sababu baba anajitoa na mama anajitoa, lakini wao hawakumfanya huyu mtoto aweze kujitoa. Kwa hiyo hata akiolewa hawezi kujitoa. Kwa hiyo sio mke, hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa, kwa sababu hata maana ya ndoa pia hatoijua, na changamoto za ndoa pia hazifikiriki kwake. Changamoto tu za ndoa kwake hazifikiriki. Tena akisikia kuna wanawake wana changamoto, wanaume wana changamoto, shangaa hizo changamoto za nini? Zisofanya maamuzi tu. Kwa hiyo ni mwanamke huyu watano ni mwanamke asofaa kuoa au hastahiki kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Mwanamke mwingine namba sita, almar'atu allati tatlubu alihtimama, mwanamke mwenye kuomba care. Tuelewane, kuomba care sio kawaida. Care ni kuomba kwamba nijali basi mume wangu, nijali basi mpenzi wangu, kila kitu nikwambia wewe unijali, nijali basi. Mwanamke mwenye tabia ya tabia hii, kuomba care, kuomba kujaliwa, kwa sababu satutalibuk, atakuomba jambo ma la yutaqu, jambo lisiloweza, kisha akwambia nijali basi, mimi nakuomba ununulie lile gari, ununulie, nijali basi, nijali basi, nijali basi. Sio mwanamke wa kuoa, hastahiki Kuolewa, bali anastahili kutokuolewa. Mwanamke wa saba ninataja haraka haraka, almar'atu namama, mwanamke msengenyaji. Mwanamke kazi yake ni kibaraza tu, akiamka asubuhi atizame wanaopita, ah, fulani kapita bwana, nimemwona hapa leo kavaa nguo ajabu ajabu, ah, yule bwana fulani nimemwona. Almar'atu annamama, mwanamke ambaye husumbulika, huhangaika yeye siku zote, kinachomsumbua ni kusengenya tu. Napenda namna hiyo, awashwa. Yaani akikaa ndani na mume wake hatulii, awashwa atoke nje aende akasengenye, anakosa mengi, hana mpango wa kwenda sokoni, atatengeneza tu la kwenda sokoni, ataka nunue limao, ili mradi tu aende kule sokoni, anawashwa, hajisikii sawa bila kusengenya. Mwanamke wa design hii, hata tunaambiwa we mwanaume ukilegalega ikawa sasa, kwa sababu ukirudi si msengenyaji, kwa hiyo atakusengenyea hata wewe sasa. Akirudi wewe umetoka zako kazini, umerudi, mume wangu, kumbe jirani yetu yuko hivi. Nini tena mtu yuko hivi muda wa ajabu ajabu, kaja kavaa sijui, anajitia eti siku hizi navaa kanzu, eti anajitia siku hizi naenda msikitini. Sasa wewe ukiwa wamsikiliza vile anavyosengenya, ukafurahia na wewe kama mwanaume ukafurahia kuletewa maneno, akuamshia tu stori za watu, ukawapokea wapokea, unaambiwa satankula anka, atahamisha pia ya kwako sasa, na wewe atakusengenya. So mpokelea wewe, na yeye akienda kule kwao akika na vipenzi vyake, wazani mwembelaji mwanaume basi hivyo tunavumilia na akufanyia akusengenya. Sasa ulimpokelea kisha na wewe akutoa, aliyatoa watu nje akakuletea ndani, sasa na kwako pia atoa peleka nje. Almar'atu namama, mwanamke huyu taqdi mu'dhama waqtiha fi dharthara, muda wote yeye anatumia kufanya mambo ya kipuuzi, mazungumzo ya kipuuzi, wanamima na kusengenya peke yake, muda wake wote anamalizia hapo, mambo ya kipuuzi. Huyu mwanamke ukawa na mchumba dalili za hii, kijana unatarajia kuoa baada ya mwezi wa Safar, ukamkuta kama mwanamke ana tabia hii, hastahiki kuolewa, anastahili kutokuolewa. Ulivyomkuta mwache endelee kuwa hivyo hivyo. Lakini mwanamke wa nane, almar'atu ghairul multazima, mwanamke asiyejali, na kinyume chake mwanaume asiyojali. Mwanamke ambaye hajali mke wake au mume wake katoka kazini hajatoka kazini, haijalishi. Amekula hajala, haijalishi. Mzima sio mzima, haijalishi. Sasa mwanamke huyu kwanza, ukitaka kumjua, jambo la kwanza, hajali hata mahusiano. Nisikilize kijana vizuri, usijikute wewe ndio umebeba 99% za mwanamke unayempenda. Mwanamke anatakiwa kupende na umpende, lakini ikiwa wewe ndio uko mbio, umeamkaje, umeamkaje, unaendeleaje, umekuwaje, yaani wewe muda wote wewe ndio wapambana kumjulia hali na kuhakikisha yukoje, ni wewe tu, wewe tu, mpaka wakati mwingine akipiga simu sema, ah, limeanza tena, hata tanuza tamani tatuliza umeamkaje. Shekhe alipangopora iko kichaka, wenzio wakifyeka, so mke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke huyu yeye mwenyewe bil asli. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu mwenyewe anajiona yuko huru kuvaa chochote. Kwa hiyo usimwambie mbona jana umevaa? Ah, wewe kuhusu nini? Wewe mbona una matendo mabaya? Ya kuhusuje? Si ya kwangu, nimefanya mimi. Wewe mbona una maneno machafu, juzi umemjibu mtu vibaya? Wewe anakuhusu, umemjibu wewe, umemjibu mimi.
Ndio yuko namna hiyo, mwanamke ambaye hajali. Kwa hiyo anaweza kuvaa chochote, anaweza kusema chochote, anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kumudhi yoyote. Huyu ni mwanamke ghairul multazima, mwanamke asijali, hawezi kuwa mke ambaye asijali naudhi au siudhi, asijali navaa nguo gani ninapotaka kutoka nyumbani, hajijui nikitoka tu nyumbani nitokeje, hajijui nikikaa na wazazi wangu nivae nini, hajui nikizungumza na wazazi wangu niweje, hajui nikizungumza na mchumba wangu nizungumzeje, hajui akizungumza na watu wa kawaida azungumzaje. Mwanamke huyu asiyojali hawezi kuwa mke wala hawezi kuwa ni wala anastahili kutokuwa mke. Mwanamke wa tisa, almar'atu alghayuratu bishidda. Almar'atu alghayuratu bishidda, mwanamke mwenye wivu wa kupitiliza. Jamani, wivu ni jambo zuri sana, na sote yote mwajua ilikuambizana maneno ya Kiswahili, asiyekuwa na wivu na mkewe bwana mpendi, asiyekuwa wivu na mumewe bwana mpendi. Wivu ni sehemu ya mahusiano ya kimapenzi, ni sehemu. Ukimwona mwanamke ana wivu na wewe, hilo tango tango pole. Ukimwona mwanamke ajali, upo haupo, hakupigi simu, hakunini, hamna kitu, ente ule ni mfuko tu wa Marlboro, unalisha tu, aize tumboni peke yake, peleka senti zako kwa meza tu, mfuko ule shekhe, au si tukupokea. Kwa nini? Kwa sababu hakuna katika mahusiano ya mwanamke na mwanaume pakosekana wivu, hakuna. Kila mmoja atakuwa na wivu na mwenzie. Ukiwa na mke akafikia daraja hana wivu, mwache shekhe, acha, kwa sababu iko siku wewe una simu muhimu, umepata majanga barabarani, unapiga, alishazoea kukupuuza na wivu na wewe, ukilala nje hana ajali hicho akimshtui wewe ukilala nje, bali ukirudi anasema bora kwa nyuma usingeendelea kukaa tu. Wivu ni sehemu ya mahusiano ya kimapenzi, na wivu ndo unanogesha maisha ya kimapenzi, na wivu ndo unanogesha ndoa. Lakini ukizidi, ndo huyu mwanamke tunayemtaja almar'atu alghayuratu bishidda, mwanamke mwenye wivu wa kupitiliza. Hata ukisimama na dada yako ana wasiwasi, mbona dada yako mmesimama naye sana, mko mnazungumza nini? Si dada yangu? Ah, dada yenu hiyo. Yaani na kimenuka kabisa, mzungumzie mfanye nini, kisha tu uko umemsikiliza dada yako. Au umeondoka bahati mbaya tu umeenda, mbona msiba, mbona umechelewa hivyo, msiba gani huo, umekaa hivyo, kwani kafa mtume bwana au babu sembuse babu yako? Wivu wa kupitiliza mpaka mwanaume anakaa na isikero, roho yake inakaa juu juu. Akipita barabarani anashindwa kusalimiana na watu, anasalimiwa tu na jamaa wanamjua, maskini ya Mungu wa mtaani kwao, salamu alaikum bwana, anaitikia kwa mbali, tena anaitikia huko, anaenda huku, msalamu bwana, kwa sababu kule kuna chuma kina wivu, kikisikia tu amekosa amani siku mbili. Huyu mwanamke hastahiki kuolewa, bali anastahili kuwa hivyo alivyo. Lakini mwanamke wa mwisho wa 10 ambaye namalizia, almar'atu almustarjila. Almar'atu almustarjila, mwanamke mwenye tabia ya kiume, mwanamke mwenye tabia za kiume. Yaani yeye nyumbani kwao kama anavyoamka kaka, ndo na yeye hivyo hivyo anaamka. Anaifanya mambo ya nyumbani ni mdada wa kazi. We dada, mbona hujaleta chai? Kaamka asubuhi, kaoga, kapiga t-shirt yake, kavaa jinsi lake, kavaa saa yake, kakaa mezani. Dada, mbona huleti chai? Kaka naye akija naye, mbona huleti chai? Chini kapiga simpo yake raba, full kidume. Lakini wa kike wala wanja hana habari naye.
Anahitaji wanja wala makeup wala habari nayo. Angalia tu yale mafuta yale kaka umeweka wapi? Mafuta anapaka kaka yake na yeye sawa tu. Paka vipi bro, ndo tunatoka eh? Ndo tunatoka. Ah bro, nipitishe niache pale hapo kwa yaani hata bro mwenyewe na dada yake yule aona kweli akana bro mwenzie. Sasa mwanamke huyu mwenye sifa za kiume, ana tabia za kiume, anapenda kujifananisha na mwanaume, huvutika na style life ya kiume, kwa sababu ni mwanamke, lakini huvutika na life style ya kiumeume. Yeye hawezi kuvaa gauni bwana. Ukiuliza pengine, ukimuuliza hivi lini ashaye kuvaa gauni, kama labda kwenye msiba babake, lakini hajawahi kuvaa gauni. Yeye nguo zake ndizo anazovaa washikaji, jamaa wa kiume. Mwanamke huyu ndugu zangu haoleki. Ukioa umejichanganya, ukioa umejichanganya. Baada ya kuangalia wanawake hao wenye sifa 10 zisizofaa kuolewa bali wanastahili kutokuolewa, kisha nitamalizia kwa kutizama wanawake ambao tumetahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwaoa. Tumemaliza hao wanawake 10 nilokutajieni, japo wanaongezeka, natamani kuongeza sifa, lakini riayatan ala alwakti, kwa kuitizama wakati naona hatuwezi kuwamaliza, kwa sababu ndani yake kuna almar'atu alghabia waljahila, kuna mwanamke ambaye ni mjinga, yeye hajui afanye nini, na kuna mwanamke mwingine almutabahia, mwanamke mwenye tabia ya kujigamba siku zote. Bado sifa nyingi tukiziongeza zafika mpaka 18, lakini umetaja hizi. Huyu akijigamba pengine unaweza ukajitahidi katika malezi, bwana mimi sitaki kuishi vile ulivyokuwa, kila kitu kujifaharisha, kujigamba, sijui babangu ndo baba bwana, wengine wote wamezaliwa na mapaka, kwetu bwana ndo nyumba, wengine wote wanajificha. Usiweza ukamlea akaondoka huko, pengine ukazungumza naye na nini, ukamweka kwenye mambo ya kisawasawa, akaeleweka kabla ya kumuoa. Ndio maana sina haja ya kuzitaja. Sasa pakutaja pakubwa ni hapa ambao wale wanawake ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametahadharisha kuwaoa kabisa. Kwa lugha nyingine, Bwana Mtume anakuambia usithubutu. It's very dangerous. Usimsogelee, hafai kumuoa. Mwanamke namba 1, namtaja mwanamke namba 1. Mwanamke wa kwanza ambaye Bwana Mtume anatutahadharisha kumuoa ni mwanamke hatari. Bwana Mtume anasema usimkaribie wala usifanye naye mazungumzo ya kufikiria awe mkeo. Kama ulikuwa umeshaanza kakanse, anza kuangalia mwingine. Kipindi hichi cha Safar hapa mwezi ni mkubwa, uweze ukafikia malengo. Mwanamke wa kwanza ni almar'atu allati tughdhiba ahlaha, ni mwanamke ambaye mwenye tabia ya kuchukiza ndugu zake. Ndugu hawana amani kwa sababu yake. Bilaks, kinyume chake, mwanaume ambaye pia vile vile hataki kukuoa ni yule mwanaume ambaye ana tabia ya kuchukiza ndugu zake. Yaani alikutana, yaani mwanamke uwepo kwake kwenye familia ni mtihani. Wazazi wote wanachukia, ndugu wanachukia, yeye kawaida tu ni kuwaudhi. Mwanamke huyu Bwana Mtume anasema usimuoe. Kwa nini? Kwa nini usimuoe? Siku moja jamani, hasira na ghadhab mbaya sana. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam saalahu rajul, mtu mmoja saala rajul nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bwana mmoja amemuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe wasia bwana. Bwana Mtume akamwambia la taghdab. Bwana Mtume akamwambia usichukie wala usijipe hasira. Ya Rasulullah ausini, akamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu niusie. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Huyu anaambiwa ni mtu binafsi, yeye mwenyewe anaambiwa, hajaambiwa usiulize wengine, twende tofauti. Huyu aambiwa yeye asichukie, ili asijichukize wala asijitie hasira. Akamwambia, ya Rasulullah, ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe usia. Bwana Mtume akaendelea kumkomalia pale pale, la taghdab, usikasirike, usijighadhibishe. Sasa huyo mtu asijighadhibishe, ni vipi mwenye kuwachukiza wengine? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukataa kumuoa na kututahadharisha asiolewe mwanamke mwenye kuchukiza ndugu zake, ni kwa sababu atakuchukiza katika jambo kubwa kabisa, na Bwana Mtume akalitaja. Atakuchukiza katika jambo ambalo haikupaswa kuchukize. Atakuchukiza katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu hapendi uchukizwe. Ni jambo gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu, mwanamume atakapomuita mke wake, ila firashihi, akamuita akamwambia twende chumbani, akamwambia twende chumbani. Maana yake kama ni mke kaelewa, Kama ni mke kaelewa, akaambiwa twende chumbani. Faabat, akakataa mwanamke yule. Fabata ghadbanun alaiha, mwanamume akalala amekasirika, kanyimwa mzigo. Laanatuha almalaikatu hatta tusbih, mwanamke yule analaaniwa na malaika, analaaniwa sio na mume, sio analaaniwa na mume. Tusikilizane sawa sawa, sio la kucheka, sio alaaniwa na mume, mume amlaani, au sio analaaniwa na binadamu. Huyu mwanamke ambaye atakaambiwa mume, akaambiwa na mumewe twende chumbani, akasema hapana, siendi, akaambiwa twende, siendi, twende, siendi. Mwanamume akalala ule usiku kucha na yule mwanamke akalala, analaaniwa na malaika mpaka kuna kucha.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Limekuvutia hilo, lakini ukumbuke kinyume chake pia na mwanamke akitaka, sio wewe ukitaka, na mkeo pia akisema mume wangu bwana, umuelewe pia. Kwa lakini kote kote. Kwa hiyo mwanamke huyu, ndio maana Bwana Mtume anasema usioe mwanamke ambaye anachukiza familia yake. Kwa nini? Kwa sababu atakuchukiza katika jambo kubwa kama hili. Utamuita wewe, atakuchukiza, na wewe Bwana Mtume anajua hutolala usiku, utaona mrefu, utaamka, utaswali, utakaa, utatembea, utarudi, utasoma Qur'an, haviendi, utaangalia TV haiwaki, yaani TV inawaka lakini unaona kama haiwaki. Unaenda chooni kila saa, sio kawaida. Unaenda, anajua utateseka usiku kucha, atakuudhi katika jambo ambalo sio sehemu ya kuudhiwa. Ndio Bwana Mtume anasema mwanamke huyu mwenye kuchukiza ndugu zake, ukimwona na tabia hiyo hafai kuwa mke. Lakini nimalizie mwanamke wa mwisho kwa sababu ya muda umefika. Nimalizie mwanamke wa mwisho, almutashabihatu minan nisa'i birrijali, ni wale wanawake ambao wana tabia ya kujifananisha na wanaume, ambao Bwana Mtume anasema la'anallahu almutashabbihina minar rijali bin nisa, wamelaaniwa wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Walmutashabihatu walmutashabihati minan nisa'i birrijali, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Utaolewa vipi na mwanaume anavaa kipuli? Amelaaniwa, unaambiwa amelaaniwa mwanamume ambaye mwanaume huyo anajifananisha na wanawake. Mwanaume anasuka, anawezaje kukutolea posa? Mwanaume anavaa vipuli, mwanaume anavaa mibano. Leo unafikia mpaka vijana tu anavaa kibano, anavaa kijinsi kimembamba, na wewe wenyewe una sifa mkuvaa vibamba, atengeneza shepu yenyewe aonekana, au ushaonekana mpapai wewe. Wamelaaniwa, amelaaniwa mwanamume mwenye kujifananisha. Sasa mwanaume aliyelaaniwa vipi anakuletea posa wewe? Mwanamke aliyelaaniwa ana tabia kujifananisha na wanaume. Yeye nguo zake ndio vile tulivyosema, ndio vile alivyo, kama jike dume tu, ndio hivyo hivyo tu, aje cha kupika haji chochote, kisha wewe utakapeleka posa kama unaenda kumuoa nani mwenzio?
Ameshalaaniwa yule, sio katika wanawake ambao wanastahili kuolewa, bali wanastahili kutokuolewa. Ndugu zangu, sifa hizi na wanawake hawa tutaendelea inshallah katika darsa yetu ya khutba Ijumaa ijayo. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna.